Na tayari tupo The Silver Spring Hotel na hapa tupo na director wa The Silver Spring Hotel, na kikubwa ni show ya mtu mzima anaitwa D Voice, ambapo ni siku ya Jumamosi hii tulizungumzia tarehe 28 ambapo Nyamongo inaenda kutikisika kinoma noma, lakini mimi natamani nifahamu vitu vichache kutoka kwa director. Mambo vipi mzee?
Fresh, shwari kabisa.
Shwari?
Emmanuel Godfrey, director wa The Silver Spring Hotel.
Okay. Okay. Mapokezi na maandalizi ya show ya D Voice, lakini pia why mkasema lazima D Voice ndio awe msanii wa kwanza kwenye hoteli yetu?
Kwanza kabisa kwa jinsi mimi ninavyoijua Wasafi kwa ujumla, Wasafi kwa ujumla ni kampuni kubwa na ni media kubwa. Sasa kwa tour yake kwa huu wakati sikupenda tuimiss kwa sababu kwa kipindi cha kwanza alivyokuja tulimkosa. Lakini pia kwa jinsi mnavyomjua ni msanii mkubwa, msanii mwenye vibe lake, na pia kwa wale wenye nyimbo za mahaba nini, singeli, yani yupo kwenye kila sekta.
Singeli, Okay.
Kwa hiyo ndio maana nikaamua kumchagua D Voice kwa hichi kipindi na kuwa msanii wa kwanza kabisa kufungulia hapo.
Okay. Na hii itakuwa ni mwendelezo, watu wanauliza, au tutaishia tu kwa D Voice?
Cha kwanza sisi hatupoi hatuboi.
Okay.
Yaani tukitoka hapa mwingine anakuja. After D Voice expect msanii mkubwa zaidi.
Oh yeah.
Yani hatupoi hatuboi na tutapunguza kasi.
Sawa. Show ya D Voice natamani uizungumzie kidogo, viingilio vyake na mpaka sasa hivi meza ambazo zimeshaondoka ni ngapi, ili mtu aweze kusikia tambo kutoka kwa mkurugenzi.
Viingilio vya D Voice, cha kwanza kabisa tuna meza ya milioni 1 yenye hadi sasa hivi nishauza 5.
Tayari meza 5 zimeondoka.
5 zimeshaondoka.
Na mmeandaa meza ngapi?
Tumeandaa meza 12.
Kwa hiyo zimebakia meza Du.
Kwa hiyo zimebakia meza 7 tu. Na hizo 7 kwa leo tumeshagawa ticket kwenye vituo tofauti tofauti.
Okay,
Kuna kimfano kwa Nyamongo pale stendi, kuna Buda Boss Main Supermarket, kuna Bakungu Shisha.
Okay.
Alafu kwa Stacy pia, kwa wale wa Mlimani ni Stacy yupo pale.
Okay.
Lakini kwa watu wa Kuinogo pia kutakuwa na G5 Shisha Point. Ziko pale ticket zote.
Okay.
Kwa sasa hivi nimebakia na tiketi kama za 7 za milioni.
Okay.
Za laki tano, za laki tano zilikuwa chache.
Okay. Zilikuwa ngapi?
Za laki tano zilikuwa 30. Hadi sasa hivi nisha push 10.
Mpaka sasa hivi? Kwa hiyo zimebakia 20.
20.
Du, okay.
Za laki mbili ndo bado bado, lakini naona na zenyewe wameanza kunipigia simu.
Okay.
20 sasa nisiongelee.
Ni regular.
Kwa sababu hiyo sasa hiyo ni kama nishamaliza kazi.
Kweli? Sawa, na ningetamani kufahamu vituo ni viko Nyamongo tu au pia utapeleka Tarime na sehemu zingine vya kupatia tiketi?
Vituo vipo Nyamongo, lakini pia navipeleka Kerende na Tarime pia kwa wale wadau wetu wa Tarime wasichoke.
Burudani, okay.
Kesho zitakuwepo.
Okay.
Tazipeleka, lakini pia siku ya Ijumaa tutakuwa tunatembea na ticket kwenye msafara wa D Voice.
Okay.
Kwa hiyo ukitaka ticket utakuja pale utaipokea.
Sawa.
Kuwepo.
Nataka nifahamu director, D Voice atakanyaga ardhi ya Tarime lini ili watu wajiandae kwa ratiba zako au ratiba za wewe na Wasafi?
Kwa ratiba zangu na Wasafi, kwa jinsi tulivyozungumza, Atatoka Mwanza saa 2.
Ratiba itakuwa vipi?
Kwa hiyo kwenye mida ya saa 6 Tarime.
Atakuwa Tarime. Okay.
Tarime atapokelewa.
Mapokezi makubwa.
Kutoka Mapokezi makubwa.
Okay.
Na tuna ndugu, tuna jamaa, mimi najua kabisa watatuangusha. Akitoka hapo tutamleta hadi Nyamongo. Kwa hiyo atakanyaga ardhi ya Nyamongo tarehe 27.
Okay.
Atakuwepo Ijumaa.
Ni Ijumaa. Kwa baada ya hapo watu atalala kusubiria show siku ya Jumamosi.
Kabisa.
Unawaambia nini? Wewe una watu wako wa nguvu kweli, madirector, marafiki na vitu vingine kuhusiana na hii show. Nini tamko lako kama director?
Nachoambia mimi, hii show si ya kukosa. Kwa wale ndugu na wale wanaojua nini maana ya vibe.
Okay.
Vibe inapatikana hapa kwa hiyo siku.
Okay.
Tazima zote,
Tasha moja, okay.
Itakuwa The Silver Spring Hotel. Na hatutapoa na hatutaboa. Kwa hiyo wote wanakaribishwa.
Kuna kitu nimepenyezewa kwamba show ya D Voice itakuwa ni live. Ni kweli?
Itakuwa ni live Wasafi Media na sana sana Wasafi TV pia itakuwa live.
Okay, na 7 Media.
Wote.
Okay.
Kwa hiyo anakuja na media mbili.
Okay.
Kwa hiyo yani kweni na amani.
Tutaonekana.
Mtaonekana.
Lakini pia nasikia show ya D Voice atakuwa akiimba live na live band.
Ambayo hajawahi kuifanya Nyamongo na sehemu zingine pia.
Kwa jinsi tulivyozungumza naye aliniambia kwa mara ya kwanza alifanya, lakini haikuwa na mwitikio vile. Yaani kwa hii ya kawaida, lakini akaamua sasa hivi amesema playlist inachosha. Akaniambia sasa hivi ni Band.
Zitapigwa live.
Kwa hiyo itakuwa bendi, bendi, bendi.
Sawa, director, tumalizie basi kwa mtu ambaye anataka kupata tiketi anazipata wapi?
Kwanza kabisa ofisi yetu iko wazi, The Silver Spring Hotel. Mnaweza kuja hapa, tickets zinapatikana. Kwa wale wa Nyamongo, wale wa stendi mnazipata Buda Boss Main Supermarket na Bakungushisha. Kwa wale wa Kuinogo mnazipata kwa G5. Na kwa wale wa Mlimani mnazipata kwa Stacy Stylish.
Bana, kwa wale wa Tarime tukutane tu, utanicheki mimi, nitafanya namna tiketi kufikia popote ulipo, iwe ya milioni, 500,000, 200,000, na details zote kuhusiana na show ya D Voice. Pia utakuwa unafuatilia Tarime TV, tutakuletea details zote, mapokezi, jinsi ambavyo show inaandaliwa, stage na vitu vingine. Na kama director alivyosema, tayari kesha tupo mamlaka, sisi tutayafanya kama inavyotakiwa. Neno lako la mwisho tu director ni lipi?
Neno langu la mwisho ni karibuni na pia shukran kwa wote wenye wanaendelea kusupport na tutaendelea pia kwa support kwa kidogo hivyo tusapotiane tu.
Okay, sawa. Mimi nikushukuru sana bana.